Moyo wako usiende kuangalia kitu gani hakipo kwako, wewe upo. Wengi wanavuka mwaka, wanaanza mwaka na kuangalia nini hakipo, wewe upo. Kile ambacho hakipo, mwambie Mungu, muhimu ni mimi na wewe tuwepo. Hiki ikiwa ni mapenzi yako, naomba nihudumie katika hiki, lakini mimi na wewe kwanza. Mwambie Ahabu, Eliya bado yupo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nisikilize. Kwa nini upo? Nitakupa sababu moja tu, kesho nitaendelea na mengine. Yale mambo mengi mabaya ya hatari na ya kukumaliza, Mungu aliyazuia njiani yasikufikie. Narudia tena, mambo mengi ya hatari na mabaya ya kukumaliza, Mungu aliyazuia njiani yasikufikie. Yale ambayo yamekufikia unapambana nayo, wewe unafikiri ndio mabaya, hayo ni madogo. Mungu ameyaruhusu, yako ndani ya uwezo wako. Mabaya yote Mungu aliyazuia njiani yasikufikie. Tena mengine hajakupa taarifa. Ungepewa taarifa ungechanganyikiwa, ungepewa taarifa ungevurugwa. Mungu aliamua kuyazuia njiani ili leo uwepo. Shukuru kwa uwepo, sema kwa uwepo. Shetani asikudanganye. Unajua lakini hauna hiki, itakuwaje hiki? Ambia itakuwaje? Sikuwahi kuomba mimi niwepo. Mungu ametaka niwepo na hivyo pia vitakuwepo. Sema amina. Nasema hivi, yale mabaya ya kukumaliza kabisa Mungu aliyazuia njiani yasikufikie. Aliyoyaruhusu yakufikie yako ndani ya uwezo wako. Ndio maana ameyaruhusu. Mwalimu Chilo na walimu wengine, huwezi kutoa mtihani wa darasa 7 ukampa baby class. Sio level yake, ndivyo Mungu alivyo. Aliyoruhusu akufikie yako ndani ya uwezo wako. Yasikuvuruge hayo, shetani asikutishe kwa hayo. Hata kama yana maumivu kiasi gani, ya dharau leo, ya dharau, yapuuze, yapiende. Mwambie Mungu, haya nayapuuza, haya nayadharau, asante, mimi nipo. Yale mabaya yote uliyozuia njiani yasinifikie. Ulijua yakinifikia atanimaliza, ukayazuia njiani.